Poze moyoni.
Mambo vipi? Ni Tira hapa. Kama kawaida basi unapendaga kunikuta kwenye The XO, au kama ndio kwanza unaanza kuangalia basi leo mimi nakukaribisha. Tuko kwenye season ya Valentine's, ndio? Na huwa unapenda kumpelekea mtu maua au unapenda ukiletewa maua? Je, maua yale unayoletewa huwa unajua maana yake? Au ni kwa sababu tu ni rangi unazipenda? Kwa sababu kila ua linapokuja ukiletewa au ukimpelekea mtu huwa lina maana yake. Kwa hiyo kwa msimu huu hapa ambao tunakwenda kwenye zile siku za wapendanao ambao sisi tunasema jimbo liko wazi, okay? Lazima ujue ile rangi ya maua ambayo unaipeleka kwa yule unayempenda, ambayo itaambatana na chochote utakachokuwa umekiandaa, ujue na maana yake. Mimi Tira, jimbo hivi niseme limebukiwa au jimbo liko wazi au mi nadhani hapa hili jimbo lina mgogoro. Anyway, so tunarudi bado kuzungumzia swala la roses. Kwa hiyo tuangalie ua la rose nyekundu ambayo sana sana huwa ndo linalotolewaga, na ua hili huwa lina maana moja, ni kwamba linazungumza lenyewe. Unajua pale ambapo huwa tunasemaga kwenye The XO kwamba kuna vitu vingi huwa vinazungumza, kuna mziki huwa unazungumza, kuna zile face expressions huwa zinazungumza pale unapokuwa unazungumza na mtu, kwa hiyo unaelewa nia yake ni nini. So the same na kwenye roses. Red flower ya rose huwa inamaanisha kwamba nakupenda, yaani wewe ndio uko peke yako, ni wewe tu, sina mtu mwingine yoyote. Au kama umeletewa na mtu ambaye labda unaona alikuwa anataka kukaa kwenye jimbo lako hivi, alafu anakuwa na domo zege, hawezi kuongea, lakini anakuletea zawadi ikiwa pamoja na roses ambazo ni red roses, anamaanisha anakupenda na anataka wewe uendelee kuwa wake. So ukiletewa red, tambua jambo moja kwamba huyo mtu anakupenda. Na ndiyo maana wakati mwingi sana wa Valentine's unakuta red roses ndio ziko kila mahali. Maana yake inakuwa ni moja, nakupenda. Sasa kama wewe jimbo liko wazi, usiogope wala usisikie aibu kwamba jimbo lako wewe liko wazi. Kama una enjoy maisha ukiwa na jimbo lako likiwa liko wazi, ni vizuri pia. Unajua ni kwa sababu gani? Amani ya moyo ndio kila kitu kwa kila mwanadamu, si ndio maanake? Hii hapa ni The XO Show. Subscribe kwenye YouTube channel yetu, tutakuwa tunaendelea kukuelezea nini maana ya rangi ya roses, kwa sababu tumezoea tuna rangi nyingi ya sasa hapa kwetu. Tuna rangi nyeupe, tuna rangi ya pinki, tuna rangi ya njano, tunayo zambarau pia kama sijakosea, na black hakuna hivi kawaida kawaida huwezi kuipata, lakini huwa tunaona watu wakiipost na huwa tunatambuaga inamaanisha kitu kimoja tu. Huenda ikawa ina maana nyingine, lakini wewe endelea kuangalia The XO Show pamoja na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, tutakuletea mengi zaidi.
XO unanirudisha mahaba, niko tabani, njoo nipoze moyoni.